Nakuja tucheze ile Saturday ingine, ndio nipatie bunge la mwananchi hapa, niwapatie uniform, kwa sababu bunge la mwananchi Jeevanjee wanayo. Sasa nitaorganize wenye nitawapatia uniform na socks.
Na chai.
Sasa nyinyi ndio mtachagua ile timu yenye mnataka. Kama mnataka either Man U, Italy, nini yenye mnataka. Wanabunge haya, wanabunge haya, wanabunge haya. Today is a very important day to us.
Order, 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 order.
Leo ni siku ya maana sana kwetu sisi wote kama wanabunge, na nataka niwaambieni leo hivi, kwa nini tunakuwa na serikali? One of the reasons why we have the government, it is because kitambo Omosh nao alikuwa anachunga ng'ombe, rafiki yangu hapa alikuwa anatega samaki, mwingine pale alikuwa anafanya ukulima. Watu wakakaa chini wakasema, juu tuko busy, we need to reorganize ourselves. And that's why walikuja na idea wakasema, tunataka serikali ndio imanage resources zetu. So the government was made to take care of the people. The government was never made to make people loot from the other people. Nowadays serikali imekuwa ndio biashara. Ati ukitaka kutajirika lazima usimame. Kitambo serikali ilikuwa ya wale watu wenye hawana kazi ndio wa manage wale watu wenye ambao wako na kazi. And if the government cannot serve the people, we don't need it. We can reorganize ourselves. And that's why we are saying we need to have a shadow government. Kitambo mnasemanga ati we need an opposition. Sasa tulisikia mwenzetu Kalonzo Musyoka akisema yeye ndio opposition. Ukienda pale Milimani Court unapata kesi ya Kalonzo Musyoka ndio imekataza kuwa na IEBC. Na sisi wote tunajua kama wanabunge, kama tungekuwa na IEBC, hao wazee wote tungekuwa tumewapeleka nyumbani na hiyo na hiyo. So nawaambieni leo hivi, msi lose hope. Hakuna aliye juu kuliko Mwenyezi Mungu. Na sasa nye tumekuja hapa, hakuna mtu ambaye ametutuma. Tumekuja hapa juu tunajua Kenya yetu inaenda pabaya, na badala ya tuendelee kuona ikienda pabaya, sisi kama wanabunge, wazazi wetu wakiwa mahali wako wanalia juu yetu, mabradha zetu wakiwa mahali wako wanalia juu yetu, masista zetu wakiwa mahali wako wanalia juu yetu, wanasema nyinyi kama wanabunge kuna kitu ambayo mnapaswa kufanya yenye hamfanyi.
Sauti yangu iko juu Lakini hapo
Na ndio maana leo lazima tumobiliziane, tuanzie hapa Jeevanjee, tuanzie Jeevanjee, tumekuja hapa Jacaranda, na mjue wana Jacaranda tunawapenda sana. Kuna bunge mingi sana Kenya mzima, lakini tumeamua tuanzie hapa ndio tushikane sisi wote, tuongee na sauti moja ndio tuweze kuponya hii Kenya. Na kitu nataka kuambia ni pia leo tunataka tukuwa na structure na strategy. Sasa yenye tunaongelelea third liberation of this nation yenye ni social and economic justice, lazima tutembee pamoja, lazima tuende pamoja, lazima tu make sure Omosh Nawa amepata hiyo kitu anataka. Lazima tu make sure hata hii hapa ni mwanabunge amechukua, na tuwezi fanya hiyo kama hatuna ideologies. Lazima tukae chini kama wanabunge tu discuss, tujue kitu tunafanya ndio tuweze kuponya hii nchi as a whole. Wanabunge oya! Wanabunge oya! So mimi nawaomba hivi leo, tunataka mchague timu yenyu yenye itaungana na timu yetu. Tunatembea all the 17 constituencies za Nairobi. Next week tutakuwa kwingine, na tunaomba mahali tutaenda on Wednesday tukuwe na nyinyi pia. Tukishamaliza the 17 constituencies, tutarudi tutembee Kenya mzima. Nyinyi kama wanabunge, tunataka muamue mwelekeo wa Kenya. Tunataka mkisema hii ndio njia yenye Kenya inapitia, ikuwe hiyo ndio njia yenye inapita. Nataka kuambia ni leo pia hivi, hii story ya Gen Z na finance bill ilianzia pale bunge.
Tukifanya demonstration tukienda parliament, Nuru Okanga alikuwa hapo na mambo ikaenda venye ilienda. Last year tulikuwa na campaign kadhaa, tulianzia NHIF na ya mwisho, kampeni ya mwisho yenye tulifanya tulikuwa na kampeni ya mambo ya mabarabara. And for the first time in the history of this nation, that 22nd Inspector General of Police aliita press akasema hakuna polisi wowote mwenye ataenda nyumbani hii season ya festive. And for the first time in the history of this nation, hii festive season is the only festive yenye haikuwa na accident mingi. So wanabunge, mnafanya kazi mzuri. Kama ni bei ya chakula tumejaribu kureduce. Kama ni mambo ya elimu, education has been so expensive for we. Last year part 1, mtoto mwenye alikuwa anaingia shule wa government alikuwa analipa 37,000 and 30,000 pale University of Nairobi. Saa hii mtoto wote mwenye ana join University of Nairobi, kama una 300,000 per semester, huyo mtoto hawezi join. And that's why we are saying as Bunge la Mwananchi members, we need to consolidate ourselves so that we can do something that will have a positive impact towards the society and toward this nation. Sina mengi ya kusema, lakini nataka niwaambie nawapenda sana, na mchaguane kesho, tukue timu moja, tutembee pamoja, kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi wote. Mungu awabariki sana, nawapenda wote na nawapenda hii Kenya. Asanteni sana. Aluta continua.